Kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu tumefuatilia kwa muda mrefu sana swala la faragha katika mawasiliano. Ni jambo ambalo kwanza kihistoria wengi mnafahamu ni tatizo sio tu hapa Tanzania, ni tatizo ambalo limejitokeza maeneo mengi duniani. Hivi karibuni tumesikia taarifa mbalimbali za viongozi wastaafu, viongozi wa siasa zikitambaa kwenye mitandao kinyume na sheria na taratibu za nchi. Lakini wahanga wakubwa wa kudukuliwa au kuingiliwa kwa taarifa za katika mawasiliano binafsi ni watetezi wa haki za binadamu, waandishi wa habari, wanasiasa, viongozi serikalini, na hata kwa mujibu wa taarifa za mtandao wa Vodacom inaonekana kabisa kwamba tatizo hili ni kubwa. Wametoa taarifa yao inayoonyesha kwa mfano kwa mwaka 2013 wamepata zaidi ya maombi 100,000 kutoka nchi mbalimbali Afrika ambazo zinadai taarifa mbalimbali za walaji, watumiaji wa simu na mitandao mbalimbali ya kijamii katika nchi husika. Wakati mwingine tuna taarifa fulani zinaweza zikahitajika kwa maslahi mapana ya taifa, lakini hoja kubwa tunayoileta mbele yenu ni namna gani hizi taarifa zinaweza zikachukuliwa bila kuingilia mawasiliano ya watu kiolela. Na kwa mujibu wa taarifa mbalimbali, Tanzania tunaonekana tunaongoza katika kudai au kufuatilia taarifa mbalimbali katika mitandao. Mfano wa taarifa iliyotolewa na CIPESA, shirika moja la kimataifa linalofuatilia masuala ya mitandao, linaonyesha pamoja na pia na Vodacom kwa pamoja kwamba Tanzania kwa mfano kwa mwaka huo ilikuwa imeagiza zaidi ya 1,000 taarifa mbalimbali kutoka kwa watoa huduma za mawasiliano, ikifuatiwa na nchi ya DRC Congo pamoja na nchi ya Lesotho. Sasa hii hali imekuwa ni kubwa na inatishia kabisa uhuru wa wananchi katika kuwasiliana, inatishia kabisa hata biashara ya mawasiliano za simu na mitandao, kwa sababu watu wengi watakuwa waoga, watu wengi wamekuwa na hofu kwamba sasa ifike mahala watashindwa kufanya mawasiliano ya kwao ya faragha katika simu hizi, kwa sababu huwezi kujua ni wakati gani simu zako zinaingiliwa. Kwenye simu kuna faragha za kila aina, watu wanawasiliana na wake zao, wapenzi wao, wafanyabiashara wenzao, jamii zao. Sasa unaporuhusu uingiliaji holela usiokuwa na taratibu katika mawasiliano ya watu, utafanya taifa liwe na taharuki kubwa na hofu kubwa katika shughuli zao zote za kawaida za kujijenga taifa, lakini pia mambo binafsi. Sasa wito wetu kwa serikali ni kwamba tunaishauri na kuhimiza serikali ije na sheria ambayo italinda taarifa za watu binafsi na uhuru faragha katika mawasiliano, Data Protection and Privacy Act. Hii itakayoendana sambamba na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zile ibara ambazo zinatoa kabisa wazi. Katiba inasema kabisa Mtanzania atalindwa katika mawasiliano yake na hakuna mtu yote ambaye ataruhusiwa kuingilia mawasiliano binafsi. Kwa hiyo tuwe na sheria ambayo italinda. Lakini pia mahakama iwe ndio chombo ambacho kitatoa maamuzi au idhini ya taarifa fulani ziingiliwe kwa sababu ya maslahi ya taifa. Tumesema kabisa kwamba tunakubaliana wakati mwingine taarifa zinaweza zikaingiliwa, lakini tuwe na chombo moja ambacho ni mahakama, ambacho ndio kitakuwa na mamlaka ya kuruhusu kwamba leo taasisi fulani ya serikali au chombo fulani kinaruhusiwa kuingilia taarifa za watu. Tufute sheria mbalimbali ambazo zinakiuka haki hii ya faragha, lakini kwa namna moja au nyingine tuwe na kamati maalum ambazo zitakuwa zinafuatilia ni kwa namna gani haki hizi zinaweza kuingiliwa. Lakini kwa wito kwa wanaotoa watoa huduma za mawasiliano, mitandao ya mbalimbali, makampuni mbalimbali ya simu, na wao pia tunawaomba na tunawashauri wawe makini sana na wajaribu kulinda taarifa za wateja wao. Wasikubali kwa namna moja yoyote au taasisi fulani au mtu yoyote kudai taarifa za watu bila kujiridhisha kwamba taarifa hizi zinakwenda kutumika kwa nini. Tunasema hivyo kwa sababu kuna madhara makubwa ya kuruhusu taarifa za watu zikaingiliwa hivi hivi hata kibiashara. Kwa hiyo tunawaomba wawe mstari wa mbele kusimamia kama walivyofanya wenzao Vodacom kutoa taarifa za kuonyesha kwamba kuna tatizo hilo ili liweze kufanyiwa kazi. Ushauri kwa mamlaka yetu ya TCRA, tunafahamu kabisa mamlaka yetu ndio ina mamlaka ya kulinda taarifa mbalimbali na haki za watumiaji kwa kupitia ile kamati ya Consumer Protection Committee. Tunashauri wajitahidi kuhakikisha kwamba taarifa hizi za walaji, watumiaji wa mawasiliano na mitandao zinalindwa na kuheshimiwa. Na endapo itatokea kwamba kuna umuhimu wa kuingilia taarifa, Kwa mujibu wa sheria, basi angalau iwe ni pale ambapo imelazimika, na tuungane wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapata sheria ambayo itaweka utaratibu mzuri, ni wakati gani tunaweza tukaingilia taarifa ya mtu na kwa maslahi gani. Na jamii yote kwa ujumla tuheshimu haki na faragha za mawasiliano. Tunapoona kwamba imetokea kuna taarifa zimevujishwa kihalifu au kihalali, basi tusiwe sehemu ya kushiriki katika uhalifu huo, bali tupinge na kukemea na kujali utu wa ubinadamu, tujali utu wa Mtanzania pale anapofanya mawasiliano yake. Mawasiliano ni sehemu ya faragha.